Ai, napenda huyu jamaa sana. Kwanza wewe ndevu zake zimeshikana. Zangu zitakuwa kaa zake.
Lakini babe, tutashinda tukiwatch movie.
Eh? So sema Netflix and chill kwani rada?
Hata kama nafaa kuosha huko kunanuka vibaya.
Ah, before uoshe nyumba na vyombo kwanza ungeenda uoge kwanza.
Nataka kuosha alafu nioge.
Oh, basi sasa unajua hii ndio tile na bado ndio duster. Kwanza enda uoge, alafu ndio uoshe hapa hivi. Huwezi osha hapa kama bado hujaoga. Tumia hii kwanza ndio sasa uoshe hapa hivi.
Ai babe.
Hakuna otherwise bafu ni ya kwanza hapo ni right. Na unaenda kuoga na nini?
Tenda kupata kitu ya kuoga.
Acha mchezo. Shika. Tumia hii.
Ya vyombo.
Hii huwezi osha vyombo kama hujaoga nayo. Jitosha vyombo masilo zibaki alafu zibaki kwa mwili yako. No. Kwanza oga vizuri, uoshe alafu kujioshe nazo vyombo. Na kama hutaki hiyo, hii ni ya kufanya ya uso. Hii ni ya mwili, ni ya uso. Shika.
Ai.
Enda, bafu ni ya kwanza.
Ai babe.
Come on. Huyu jamaa anapasi je pia na yeye. Ah. Ala. Babe. Babe.
Usiniite.
Kwani dada sisi tulikuwa tu sawa hapa tu, kwani shida iko wapi?
Mi siko sawa.
Kwani shida iko wapi?
Sijakula anything kutoka asubuhi.
What do you mean asubuhi saa 3 si ulikula hapa sijui noodles hapa hivi?
Sasa hiyo ni kitu ya kuniweka mpaka saa hii.
Ah, sasa tutafanya na maduka zimefungwa manze.
Mi fanya anything, mi niko njaa.
Pale kuna noodles zimebaki hapo hivyo, chukua ukule hiyo basi. Na usiweke nini chumvi mingi pia mimi ndakula.
Nitapika haina gasi lisha asubuhi.
Kwa unahitaji gas. So ende pale kwa bafu utumie hot shower kuchemsha hizo noodles. Ni nini?
Surely babe.
Okay, kama hutaki kutumia basi unaweza lala pia na sikupembelezi.
Acha tu nilale.
Kesho asubuhi unaenda kwenyu asubuhi na mapema. Unarudi hizo hostels zako. Babe. Ala.
Leo ni siku kubwa hata siwezi elezea. Niliishia Helen's Table pale Lavington. Siongee sana. Hii ni ambience. Ilifika kwanza nikaoda beetroot juice, nikapewa menu na menu yao ni very affordable. 700 to 1200 utashiba. Unaona nyuki inanifuata juu mimi ni mtamu. Meanwhile nyama ikichomwa na saxo huku kwa buffet. I tried the day special which was fufu and egusi soup. Na afterwards pia kulikuwa na nyama choma. Mate inadondoka dondodondo. Screenshot haraka.
Watu mnasikianga ugali inaitwanga fufu.
So fufu is made from cassava flour. Those are baby spinach Chef Helen is adding over there. Palm oil too. Fish na kuku na pia melon seed. That is me taking notes from Chef Protas. Kwa kikojozi haizi toboa. Tusijali ndio maana niko literally I must show off to my vikojozi. Something about Helen's Kitchen, everyone looks busy. Let's talk about their service manze. Mimi si ati nawadanganya for real. Ama pia nyinyi mniambie ukweli ama mlikuwa mnajua nakuja ndio msichome. But your service was excellent for sure. And the fact that you accepted me inside your kitchen to learn from you guys how to make Western food. Oh, that must be nice. So I think my favorite time imefika. But let's not forget, you can actually enjoy your food while watching FIFA. Mambo ni vula. Nimeishi kutamani walai kutest egusi soup. Sikujua hii ni tamu hivi walai. Varieties ni mingi, chipo, mchele, pilau. Nilimaliza egusi soup yangu kidogo hivi. Nasikia ati nyama choma inakaa. Huyu ni chef Waingo anatengeneza kachumba kachumba. Protas on the other hand alikuwa anatengeneza pepper soup ya customer mwingine. Hiyo mbuzi choma ni tao 2 peke yake. Testing testing. Singengoja hiyo ni ya kwanza, ya pili kaanguka pu, ya tatu, ya nne nikasema one more manze. 5 pieces. Hiyo si ni nyama quarter nishamaliza nikionja. Nikaambiwa sasa kimbia uende ukae tujifanye ni kama nakuletea. Nikakaa na nikaanza na kachumba kachumba. Drink yangu inaitwa Slush Drink. Mbele ni World Cup huku kwingine ni pool pia. Helen's Table is located in Lavington, M Square Mall, opposite Valley Arcade. Wewe acha kuangalia take out yangu hivyo.
Bye, Kikojozi.
Mwingine angekuwa ameshafika hapa, msinikule kichwa, mtarudi hiyo nyumbani mmetoka. Yeah. Sasa hii tumejaa goli, hatuonyeshi mtu meno. Ukitaka kutusumbua hapa mtarudi kwa wazazi mwende mkawasumbue. Jina wanakuita nani wewe? Forward. Collins who? Collins Kimani Gichuki, admission 1422. Dirisha ziko wapi? Where are the window panes? Ekelea hapo haraka. There were supposed to be 6, count them. Barbed wire, iko wapi barbed wire? Ni mita ngapi hiyo? Kwa nini inakaa kidogo? Leta receipt ya hardware. Leta receipt ya school fees. Uko na balance ya 6400. Rudi nyumbani. No. Principal, you know, mliambiwa, wazazi waliambiwa hakuna mwanafunzi ataruhusiwa hapa kama ako na balance ya school fees. Si mlikuwa na akili timamu mkifanya hizo vitu mlifanya hapa? Sasa hii principal haonyeshani meno. Uwe urudi nyumbani ukuje na school fees balance. Huyo mwingine akuja haraka haraka, hizi barbed wire tuachie hapo, Mr. Kenya atakuja achukue. Mwingine haraka, usinipotezee muda wewe. Leta receipt ya school fees. Aha. Ekelea dirisha hapo. Where are the window panes? Barbed wire ni mita ngapi? Leta receipt ya hardware. Haraka. Chukua hii form. Hii form utajaza. Uende ujaze, there are questionnaires. Unanisikiza vizuri? Niangalie. Niangalie hapa.
Hii unaenda unajaza. What you saw that day, who you saw, what they did, or if you are involved, jiandike hapa. Ujistaki. Hii questionnaire ijibiwe. Be truthful and be honest. Sawa sawa. Kama hukuona kitu andika hukuona kitu hiyo usiku. Shika uende. Mwingine harakisha kuja hapa. Wewe mwende mkae huko, hiyo questionnaire makaratasi mwandikie na huko. That questionnaire should be private. Wewe hizo ni shopping umeleta? Hakuna shopping, mambo ya shopping huku tumemaliza. Mzazi, nitie huyo. Mzazi, hakuna kuingia kwa gate, msiingie kwa gate. Wanafunzi muache kwa gate, nyinyi mrudi, sisi tutapambana na wao. Hapana, hizo vitu ataleta mwenyewe, atajibebea mwenyewe, asaidiwi na mtu. Ambia huyo mzazi mwingine hakuna kuingia kwa gate. Leta.
Hii sasa ndio the geographical location yenye huwa nina chill.
Hey gosh, aki kuna kaa poa, mtu ataisema kuna bed sita.
Oh, kidogo tu niongee na rafiki. Ah, hello Anto. Unaweza kuwa na CD kama mbili unisaidie ukifika kwa gate nipigie.
CD za nini?
Hmm?
CD za nini? Tunaweza tumia akaunti yangu ya Netflix. Sasa tuingie.
CD si nilikuwa na lakini haina shida tuingie.
Ingia, ingia, ingia.
Tunaweza tumia hata socks mambo ikichacha. Na huyu si amekaa kwa choo sana. We, kwani?
Kai kiasi tu.
He, mimi nashangaa kwani ulianguka kwa choo na ni ya kukalia.
Ui, hata sijui nilikula nini.
Ah, kwa hivyo ulikuwa ushakula?
Hmm?
Ulikuwa ushakula?
Hapana, unajua bado nasikia njaa, naona kaa bado.
Ah, kupika tunaweza pika kesho.
Naona kaa bado tunaweza pika.
Enyewe ndio umekaa hivyo. Kwani ulikula nini hiyo?
Baya, hata mimi sijui.
Hiyo hata watu wanakulanga fare sidhani wewe inanuka hivyo.
Situpike basi.
Ah, sasa si nimekwambia kupika labda kesho. Sasa ningepika ni venye gas nini? Hii chuma ya kushikilia sufuria pande moja ilivunjika.
Mimi nimechoka basi, acha tu niende kwangu.
Unachoka juu ya kuenda choo kwani ulikuwa unaenda ukiwa umesimama?
Hapana. Unaona hata masaa imeisha.
Ah, hapana, sasa huwezi enda na si nilikwambia, kwani nilikuwa nimekwambia tunakuja kufanya nini?
Siku chill pekee, uliniambia tunakuja kuchill, chill.
Kuchill, Kuchill kwa bed sitter, kuchill labda one bedroom kwenda juu na matu bedroom. Hapa kuchill ni kwa kitanda we, hatuwezi.
Acha tu mimi niende tu.
Sasa unaenda aje na nimekupandisha hizo stairs zote, si hata ungeniacha basi nilale.
Masaa.
Ah, hakuna cha masaa wewe, tufanye kitu imetuleta hapa, wacha maneno. Unadhani nilikuwa naitisha CD to watch nini?
Nilikuwa nimekuja tu kuchill.
Si nilikuwa nimejitolea tutumie hadi socks ama pepa ukitaka.
Wapishi waolewe mamayo, ushaikula chakula kama hiyo wewe? Hii ni siku kwa maisha yangu. Season of a day tulikuwa tunampikia babu chakula, mi na mtoto wa brother mamangu. Kwa sote tulikuwa na form that day and we needed to get everything done before tutoke. Teketeke kupiga ngasha kwa sababu tunatoka area. Maisha ya ukweli. Hotel ilikuwa imeharibika sasa ikabidi nichemshe maji dakika 0. Simiwa show babu alikuwaga OG, hakuna gadget ambayo tuna as long as inatumia stima. Na tuko wapi? Namba 8, affordable everything. KPLC najua wao ushangaa.
Babu, natoka kidogo naenda.
Na kaa kuna kitu nilikuwa nimejifunza nikigrow up ni usiwahi omba ruhusa kutoka kwa mzazi. Unafaa kuchukua hiyo permission fomu ikitokea ama ukuwe traumatized. West paka East, halo halo, game ni ya mosquito. Ndo sisi hao ghetto youth, Nairobi yetu siku zote, home of heroes. Ndo tumeingia sasa, all eyes on us kama Tupac. Hii game ilikuwa ni kama ni celebrity match cause leo nilikuwa na interact na FYP yangu live. Yo, but anyways it was a crazy day in the life na tuliwin polite, lakini we siku zote.
Hello?
Ah, hello, ushashuka bike?
Eh, nishashuka.
Ah, nzuri nzuri. Sasa unaona hiyo site iko kando yako?
Hii site hii hapa.
Haya, ingia site, ingia site, ingia site.
Usiogope, we ingia tu hivyo. Mimi sinakuona kutoka pale niko nakuona. Hii isikushtue. Nakuona.
Fuata hiyo njia.
Hii yenye iko hapa yenye inakaa kichaka.
Eh, ingia, fuata tu hivyo. Eh, fuata hivyo.
Surely.
Ah, nzuri. Si umeshafika hapo kwa hiyo kuta?
Huku hadi hakuna njia. Eh, naiona but sioni njia.
Aha, sasa unaona hiyo kuta?
Eh, naona ukuta.
Haya, ruka hiyo kuta.
Ah, ah, kwani hakuna gate?
Ah, ah, ruka hiyo kuta ndio sasa ufike kwa gate.
Ai, siwezi ruka ukuta, kwani haina gate?
Sasa sio gate. Haya, sawa, fanya aje? Unaona hiyo msitu kando yako?
Mm.
Anza kutembea hivyo ukikuja.
Nataka uingie kwa hiyo msitu uifuate fuate hadi hivyo.
Aki kuna nyoka hapa.
Unaona hiyo ruka hiyo nyoka sasa, ruka hiyo nyoka.
Ai, naruka aje nyoka?
Ah, ruka tu hiyo nyoka, inakuanga hivyo tu, ruka nyoka.
Aya, nisharuka.
Haya, haya, kimbia sasa, endelea kukimbia kwa msitu usionekane.
Sawa sawa.
Mimi nakuona sasa. Anza kutembea sasa. Kuja. Ndio angalia juu. Si unaniona sasa? Haya.
Kuona, nakuja nifungulie.
Ah, shika funguo. Kuja hadi third floor.
Nini unanirushia?
Wewe chukua, kuja hadi third floor. Haya. Kuja unihaga hapa ndani.
Kwanza kuna nyoka na nyasi
Hiyo isikusumbue. Hiyo nyoka hadi naijua personally. Utaniaga hapo ndani.
Warui, kuna information nyingine hadi lift imeniacha ikabidi nipande stairs ndio nikwambie.
Kwani rada bro?
Ule demu yako mwenye uliniambia ni mdrop jana kwa stage.
Dem yangu. Oh, jana oh Karo.
Karo.
Okay.
Uski tumefika kwa stage hivi. Conductor amemsmailia akamwambia hadi asilipe fare. Atamlipia.
Ala.
Akaingia box hivyo.
Dem yangu huyu mmoja huyu.
Wala- Mbaya bro, mimi nakwambia ni mbaya.
Yaani anaweza ni cheat. Yaani dem yangu anaweza ni cheat. Yaani anaenda anasmiliwa ndo mwingine na vile mimi mtreat vizuri bro.
Unajua haifai hivyo. Mimi nimekasirika.
Na mimi mlipia hadi girlfriend allowance bro.
Manze.
Unajua hiyo fare ni mimi nilimpea.
Haifai hivyo. Check on that.
Wa hii ni mbaya. Huyu dem namwacha. Huyu ni kadi na block leo. Huyo tadil na yeye huyo hadi na anuma block. Thank you bro.
Ni bros before hoes, ndio?
Yeah, bro. Hii asante sana. Alafu tena bro niko na dem mwingine hapa.
Sawa, sawa.
Sasa nitakupea pia huyu drop pia leo masaa.
Kuna mwingine tena?
Hii huyu si unajua masaa.
Huyu ni new signing.
New signing.
Haina shida, utanipea.
Masaa Nitakupea.
Utanidungia tu Sawa.
Nitakudungia. Haya.